Siku ya leo tuna ugeni. Ugeni kutoka wapi? Keti na sisi ujue ni namna gani ambavyo unaweza kupata mambo mazuri makubwa kabisa kutoka kwa ugeni huu. Lakini nikutambulishe kabisa mapema, ugeni wa leo tupo na msemaji wa timu ya KenGold. Msemaji wa timu ya KenGold ni nani? Si mwingine ni Joseph Mukoko. Tunakwenda kuzungumza kitu gani? Keti na sisi mpendwa mtazamaji wa Dream Media. Joseph Mukoko, msemaji wa kikosi cha KenGold FC, watu wa makarasha kutoka Chunya.
Wazee wa makarasha.
Unajua ukisikia tu makarasha unajua bwana huku lazima muda mwingi pochi iwe imevimba kidogo.
Kuna hela. Kuna hela nyingi sana.
Hamjawa na mwanzo mzuri msimu huu, mmeanza vibaya kiuhalisia, na uzuri kabisa mechi zinaonekana kwamba namna gani ambavyo mna struggle hasa kwenye kupata alama tatu, ingawa kuna baadhi ya mechi tumeanza mmeona kama mna bounce back, mnarudi taratibu taratibu.
Tuna struggle.
Unafikiri shida ilikuwa nini mpaka mmeanza na matokeo namna hii?
Kuona kwamba ligi inachezwaje, unajua kuna utofauti mkubwa sana kati ya championship na ligi kuu.
Yes.
Championship unaweza ukatumia manguvu, ukatumia ubavu, ukapata matokeo, lakini ligi kuu akili zinatumika sana.
Knowledge asilimia kubwa.
Knowledge kubwa, alafu maarifa yanatakiwa makubwa sana, ujue unachangaje karata zako na ujue unapataje matokeo. Ndio ligi kuu, lakini ligi kuu hatuchezi kama championship. Kwa hiyo vijana wetu wengi walikosa ule uzoefu wa kupambana kwenye ligi kuu, lakini kadri muda unavyozidi kwenda umeusoma, na sasa hivi tunaanza kupata matokeo. Tulikuwa hatuna alama, lakini sasa hivi tuna alama 4. Ukiangalia mechi ya kwanza dhidi ya kikosi cha Singida Black Stars tulipoteza, lakini sio kwa mpira ambao tumepigwa mpira mkubwa.
Singida Black Star.
Ukienda mechi dhidi ya Fountain Gate, wao pia wana wachezaji wazoefu tofauti na sisi. Unaona kabisa kwamba tulikuwa tunastahili kuua mechi ile mapema kipindi cha kwanza tu, lakini ilishindikanika. Tukaenda na KMC, makosa ni yale yale madogo madogo ambayo yanajitokeza, ndipo walimu wetu wakayafanyia kazi mapungufu ambayo yale yote yajitokeza na kuwapa motisha kubwa sana vijana wetu wajiamini kupambana, wanaweza kupata alama, na ndio mwisho wa siku tukupata alama 4 mpaka hivi sasa.
Lakini ninyi kwa mtizamo wenu mlivyokuwa mnatizama baada ya kuwa tu promoted kwenye daraja la Premier League, hamkufikiria kwamba labda maybe mnaweza mkawa na category ya wachezaji fulani ambao kidogo ni experience player lakini wana exposure na Premier League Tanzania kama kwa timu zingine zilivyo, kama ulivyozungumza kwamba kuna baadhi ya timu mnakutana nazo ambazo kidogo zina wachezaji ambao wana experience, si ndio maana yake?
Yes.
Ninyi baada ya kuwa promoted kwenye daraja la Premier League hamkutizama hiki kitu?
Tulitizama kwa sababu kwanza sisi tulimpa room kubwa mwalimu afanye usajili, kwa sababu yeye mwalimu ndio anajua kwamba nikimchukua mchezaji huyu atanifanyia kazi. Tukampa nafasi mwalimu afanye usajili wake, na amefanya usajili wake, na sisi wengine wachezaji wengine tuliamini kwamba tukichukua damu changa hii ambayo tupo nayo na wachezaji wengine hawa ambao wenye experience tunaweza kupata kitu kikubwa sana, lakini bahati haikuwa hivyo. Tukapata wachezaji ambao wenye experience wachache kama kina Kabaye, kama kina Hija Ugando, wakina George Sangija, ni wachezaji ambao tulipata, wachezaji ni wachache kwenye uzoefu, lakini kikubwa ambacho sisi tulikuwa tunaamini kwamba tukichanganya damu changa na hao wenye uzoefu tutapata kitu kikubwa sana.
Yes.
Hata mwalimu alikuwa na focus hivyo, lakini kwenye ligi haikuwa hivyo. Hatukupata kile ambacho sisi tunastahili kupata kwa hawa wachezaji.
Mlikuwa mnakitarajia. Yes.
Tukawapa muda, tukasema yes, kwa sababu hawa wana ugeni, lakini acha tuwape muda. Tukishawapa muda watatuletea matokeo. Ndio haya matokeo ambayo tunayaona. Lakini tulitamani sana kuwepo na wachezaji wengi, lakini hawa tunawapeleka wapi? Hawa wachezaji ambao tumetoka nao championship wana uwezo wa kucheza, uzoefu watapata lini? Wana uwezo wa kupata uzoefu wakiwa katika timu hii, ni timu yao. Kwa hiyo tukaamua tuwachukue asilimia kubwa wachezaji wa championship ambao wameipandisha timu tuwalete huku, tukichukua na damu ambazo zimechangamka, damu za muda mrefu, tutapata kitu. Lakini kulikuwa na utofauti kidogo, tunaona hata mechi zinavyozidi kwenda, kuna ugeni ule wa mechi, lakini mwisho wa siku tukaona kuna kitu ambacho wanatupa. Sasa hivi unamzungumzia kama mtu kama Ramadhan Chobwedo, tumemtoa TMA, lakini ni mtu ambaye anazungumziwa.
Yes.
Castro Mwagama ni mtu ambaye anazungumziwa.
Castro Mwagama goalkeeper, yes.
Musa Musa golikipa ni mtu ambaye anazungumziwa, lakini Musa Musa alicheza katika kikosi cha FJ Talent ambayo sasa hivi inaitwa Songea United, ligi daraja la kwanza, lakini anakuja ligi kuu, tumempa nafasi, anaonesha ubora wake. Kwa hiyo sisi tunaamini kwa vijana, lakini pia tulikuwa tunaamini pia kwa watu ambao wenye experience kubwa, wakae pamoja na hawa vijana tufanye jambo. Tunaamini sisi kwa wakati huu tutafanya jambo.
Ukitaja KenGold kwa msimu ambao ilikuwa championship, Huwezi kuacha kumtaja William Edgar.
Yes.
Ilikuwa ni iliwawia vigumu kiasi gani mpaka inafika pahala mnamwachia na kwenda kusaini timu nyingine, wakati angali na nyinyi pia mna uhitaji? Na ukitaja championship kwenye issue ya scoring unamtaja William Edgar, maybe unaweza kumtaja na Oscar Mwajanga, lakini asilimia kubwa William Edgar tunamzungumza. Why ilikuwa shida, ilikuwa nini mpaka anaondoka kwenye kikosi cha KenGold na anakwenda kwenye timu nyingine?
Kwa William Edgar, shida kubwa ilikuwa kwenye masuala ya kimkataba.
Yes.
Edgar mkataba wake ulikuwa unaisha na alikuja pale katika kikosi chetu cha KenGold. Baada ya ligi kumalizika mkataba ulikuwa umeisha, na yeye hatuwezi kuacha kusema ni mchezaji mzuri sana, ni top scorer wa championship msimu uliopita 2023 2024. Lakini kikubwa ambacho kilitokea kwa William Edgar, unajua hawa wachezaji kuna ofa pia wanazipata. Pengine alipima ofa yetu na ofa ya timu nyingine, akaona ofa yetu tuliyompa ofa ni ndogo, pengine kwa mtazamo wake. Alafu pia mchezaji anaangalia vitu vingi sana kuondoka katika timu. Kuna vitu ambavyo anaangalia labda nafasi, kuna vitu anaangalia klabu, kuna vitu vingi sana anaviangalia kama mchezaji, lakini pia kuna vitu vya mkataba ndani yake. Kwa hiyo kilichotokea kwa Edgar, yeye kwetu sisi tulimpa ofa kama klabu, tulimuongezea ofa tofauti ya championship, mshahara tofauti ya championship, lakini yeye akachagua kwenda upande mwingine wa Singida Black Stars. Lakini hata sisi wenyewe kama viongozi wa klabu ya KenGold tulimhitaji kwamba Edgar aweze kusalia pale kama vijana wengine, kwa sababu kama tunaweza tukambakisha Mishamo Daudi, kama tumeweza kubakisha golikipa mwenye clean sheet nyingi ligi ya championship Custom Mwagama, kwa nini tusimbakishe William Edgar?
Custom Mwagama,
Sisi wenyewe tulipenda kuwabaki, ndio maana tulimpa ofa mapema, lakini yeye mwenzetu akaona ofa inayofaa ni sehemu nyingine tofauti na klabu ya KenGold. Lakini kikubwa ni maslahi tu ya kimkataba, yeye ameona kule panamfaa, lakini sisi tulimhitaji na hata saizi tunaweza tukamhitaji kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa naye msimu mzima wa championship.
Yes. Yes, ukienda kutizama kiuhalisia kuna maisha fulani ambayo kipindi cha nyuma kidogo inaweza kuwa ni miaka 5 mpaka 6 iliyopita. Daraja la Premier League kuna baadhi ya clubs ambazo ukitokea umepoteza mechi back to back karibia 5 mpaka 10 inakuwa shida kidogo kwenye issue ya maokoto. Si kwenye timu yako wewe kama afisa habari wa timu ya KenGold FC mmepoteza takriban michezo 5 mfululizo, mkaja ku bounce back kidogo hii michezo miwili bila shaka, lakini tunahesabu na mchezo wa Yanga kwa maana ya daraja la KenGold na daraja la Young Africans kiuhalisia kwenye mizania kuna utofauti, kufungwa goli moja na Young Africans ni tofauti, si ndio maana yake?
Yes.
Hiki kipindi ambacho timu ilikuwa inapoteza michezo, ni nyakati gani ngumu ambazo mlikuwa mnazipitia hasa kwenye issue nzima ya kidogo wallet iwe sawa sawa?
Sawa. Kwanza niseme mimi namshukuru sana mkurugenzi wetu ndugu Kenneth Mwakyusa pamoja na mtendaji mkuu wa klabu Benson Mkocha.
Yes.
Wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunapata furaha japokuwa wao hatuwapi kile ambacho kinastahili kwenye matokeo. Mwezi wa 7 sisi tulilipwa, hakuna mtu anayedai. Mwezi wa 8 tulilipwa, hakuna mtu anadai. Hata mwezi wa 9 tulilipwa, hakuna mtu anadai. Ukiangalia mwezi wa 7 tulikuwa pre-season.
Yes.
Mwezi wa 8 tukupata matokeo hata mchezo mmoja. Tukalipwa mshahara yetu, tukalipwa kile ambacho sisi tunastahili kupewa, tunakula, tunalala fresh. Mwezi wa 9 tulikuwa tuna alama moja. Yaani mwezi wa 9 tulikuwa hatuna alama tena.
Yes, ndio mechi ya mwisho nakumbuka mmefungwa na Young Africans.
Mechi tulifungwa na Young Africa tarehe 25.
Sahihi.
Ukiangalia miezi yote mitatu hii, boss kila mwisho wa mwezi, boss Kenneth analipa mshahara.
Nasikia
Hatuna alama hata wa mwezi wa hatuna alama hata moja tumelipwa. Tunakuja mwezi wa 10 ndio huu mwezi ambao tunakwenda kumalizia na tunaamini kwamba tutalipwa. Lakini pia mechi ukipata matokeo, bonus inakuja. Mechi dhidi ya JKT tulipata matokeo, tulipewa bonus. Mechi dhidi ya Young Africa ile mkono wa pole tulipewa kwa sababu tulifanya kazi kubwa sana.
Yes.
Bahati haikuwa yetu kwenye matokeo na watu wote waliona ule mchezo. Pengine mambo yasingekuwa mambo, basi ile mechi ingeisha sare. Lakini
Jose Mkoko, kwenye michezo mitano ambayo tunaitaja ambayo hamkupata ushindi hata kupata alama moja kwa maana ya draw, ndio michezo ambayo tunaweza tukahesabu kama ilifanya Mwalimu Fikiri Elias afungashiwe vilago. Ilikuwa ni sahihi ninyi kumfurusha vilago au yeye ndio aliamua kuondoka, na ni namna gani ambavyo ilikuwa na uzito kidogo kwenye kufanya maamuzi ya kumuondoa Fikiri Elias kwenye kikosi cha KenGold?
Kwanza unajua mwalimu kocha Fikiri Elias ni mkufunzi wa walimu.
Yes.
Unajua yeye ni mkufunzi wa walimu. Kilichokuwa kinaendelea katika kikosi chetu, yeye kama mwalimu mwenyewe hakupendezwa nacho, ambacho ni kuhusiana na matokeo.
Sahihi.
Mechi ya kwanza tunafungwa 3-1. Aliangalia sema labda ugeni dhidi ya Singida Black Stars, lakini mechi ya pili tulikuwa tuna uwezo wa kushinda dhidi ya Fountain Gate ambayo mechi tulikamata muda mrefu sana.
Na ninyi nafikiri ndio mlikuwa wa kwanza kupata goli.
Yes, tulikuwa wa kwanza kupata goli, tukaingia sana kwenye box, lakini mwisho wa siku hatukuweza kuscore goli lingine la pili, tukapoteza.
Dakika za mapema kabisa.
Mechi ya tatu dhidi ya KMC. Sasa kama mwalimu yeye anafanya tathmini yake kama mwalimu, kocha Fikiri alifanya tathmini yake akaona kama yeye mkufunzi wa walimu hawezi kuendelea kufundisha kikosi kwa sababu bado hajapata matokeo. Kwa hiyo ili awaachie watu wengine waje kupambana, ndio maana akasema bana, mimi naomba nikae pembeni. Na bosi hakumfukuza, na bosi hakutoa tamko lolote la kumfukuza.
Yes.
Hata siku ya kabla ya mechi ya KMC watu walisema oh, mwalimu Fikiri Elias ameacha kazi, sisi tunamfukuza. Hapana, sisi hatukumfukuza Fikiri Elias. Yeye aliomba mwenyewe kwamba kutokana na matokeo haya anayopata, acha niwajibike kama mimi kocha. Kwa hiyo alizungumza na management, aliomba kuondoka, management wakamruhusu kwamba kwa sababu wewe umeamua, haina shida, wewe nenda. Kwa hiyo kocha Fikiri Elias matokeo ndo alimhukumu yeye mwenyewe kwamba akafanya tathmini akaona haya matokeo sio ya kupata hii klabu, acha mimi niachie ngazi waje walimu wengine.
Baada ya kuondoka Fikiri Elias, tumetizama aliyekaimu nafasi hiyo ni Jumanne Chale. Tunaweza tukatafsiri kama interim coach na au kwa maana ya kocha wa muda.
Wa muda, yes.
Ukitoa tafasiri hiyo, maana yake ni moja kwa moja kuna kanuni ambazo zinazungumza interim coach au kocha wa muda kikanuni anaruhusiwa kusimamia michezo takriban mitano, isizidi mitano, si ndio maana yake?
Yes.
Hii michezo alosimamia mpaka sasa ni pasina shaka ni idadi ya michezo minne, minne mitatu, minne.
Minne, minne, yes.
Yes, michezo minne ameshasimamia, amesalia na mchezo mmoja, na mchezo ambao unafuata ni dhidi ya Mashujaa. Kuna lolote linafanyika? Kuna mipango yoyote ya kutafuta kocha mwingine ukiachana na Jumanne Chale kama kanuni itakuwa imezungumza sawa sawa, ikifika pahala mechi ya mwisho na Mashujaa, bwana wewe mechi zako tano umemaliza, mazungumzo na kocha mwingine yoyote labda?
Zinatosha. Kwanza nikiri, klabu ya Kengold inapenda sana kocha Jumanne Chale au head coach.
Yes.
Inatamani sana na inapenda sana.
Ingawa kanuni,
Lakini kanuni za TFF na ligi kuu hazimruhusu kocha Jumanne Chale kuwa kocha mkuu, ingawa klabu ya Kengold inatamani sana awe kocha mkuu. Kwa hiyo sasa tulimpa mechi tano ambazo pia kikanuni ndio zinazoruhusiwa, mechi tano kuanzia mechi ya Kagera na mechi ya mwisho ni dhidi ya Mashujaa. Baada ya hapo sasa kama management, sasa hivi kuna CV mbalimbali zinatumwa na sasa hivi tunazidi kuzichakata.
Yes.
Tunaziangalia kwamba kocha gani anafaa kuwa kocha mkuu wa kikosi chetu cha Kengold ili tuweze kuwa naye. Lakini tunaangalia vitu vingi. Tunaangalia kwanza kikosi tulichokuwa nacho, tunaangalia falsafa za club kwamba huyu mwalimu falsafa za club anaendana nazo, Alafu tunaangalia career yake kwa hivi sasa ikoje.
Yes. Ataendana nazo.
Kuna walimu wengi sana, hata tunapozungumza hapa kuna walimu ambao ukitoa sisi vilabu vya ligi kuu 16, ukitoa sisi imebakia 15, kuna walimu ndani yake wameomba kuja kuifundisha katika kikosi cha Kengold.
Wanahitaji. Yes.
Lakini sisi bado tunaendelea kuzichakata. Kuna walimu wengine pia kutoka nje ya Tanzania wameomba, kuna wengine wapo ndani ya Tanzania ambao wana vilabu sasa hivi, kuna wengine wana vilabu wanaomba. Kwa hiyo tunazidi kuchakata tu zile CV tuangalie kocha gani anafaa kuendana na falsafa za klabu ya Kengold. Lakini tupo mbioni kumtangaza kocha mpya wa kikosi cha Kengold.
Yes.
Tupo mbioni kupambana ili tuone kwamba tunamleta kocha mpya kwa wakati ili aweze kuendana na kasi ya ligi ambayo hivi sasa tuna michezo ambayo isiyopungua, tumeshacheza michezo takriban kama michezo 7. Kwa hiyo tumecheza 8. Ni michezo mingi sana ukiangalia muda ambao tupo. Kwa hiyo tunajaribu kuziangalia CV tuweze kumpata kocha. Huenda tukamtangaza kabla ya mechi ya Mashujaa ama baada ya mechi ya Mashujaa.
Mechi ya Mashujaa tarehe 26.
Tarehe 26. Huenda tukamtangaza kabla Au baada, kwa sababu mechi ya Mashujaa kocha Jumanne Chale anaruhusiwa kukaa kwenye benchi.
au baada. Okay. Tutarajie nini kama itatokea kuna ingizo la kocha huyo mpya ambaye atatangazwa maybe kabla au baada ya mechi ya Mashujaa? Lakini kiuhalisia Maneno yamekuwa yanazungumzwa mengi sana.
Ndio.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanazungumza kwamba kikosi cha Kengold baadhi ya wachezaji hawajatoshea kucheza daraja hili la Premier League kulingana na mahitaji ya ligi kiujumla na ubora wa ligi ulivyokuwa mkubwa kwa sasa. Wewe kwa mtizamo wako kama msemaji wa timu, unaona ni namna gani ambavyo hizi kauli zinapozungumzwa na baadhi ya mashabiki au wadau wa soka kwamba bwana wachezaji wa Kengold wale hapana bado?
Unajua, kwa bahati mbaya sana unaozungumzia mpira haujui mpira.
Yaani kwa bahati mbaya sana. Unajua kwa sababu gani?
Okay.
Kuna mifano hai. Nakumbuka pia wewe ulishawahi kucheza katika kikosi cha Mbeya City.
Sahihi.
Mtazamo Mbeya City ile ambayo ya moto ilikuwa mpaka top 4 I think.
Yeah, mpaka top 4 tuliingia nafasi ya 3 na nafasi ya 4.
Kuna ya tatu. Kuna wachezaji wengi wacheza ligi kuu.
No.
Hakuna wachezaji wacheza ligi kuu.
Hasa msimu wa kwanza.
Msimu wa kwanza, nazungumza msimu wa kwanza. Hakuna wachezaji ambao wanacheza ligi kuu. Lakini ukiangalia
Maybe utamtaja Steven Mazanda.
lakini wengi wao ni wachezaji ambao walitoka championship ambao kipindi kile ligi daraja la kwanza wakafanya vizuri. Kuna timu nyingi sana zinasajili wachezaji wengi ambao wanasema wana standard ya ligi kuu lakini wanafanya vibaya kwenye ligi kuu. Mtibwa ilikuwa na standard ya ligi kuu lakini wameshuka daraja. Kwa sisi tunaamini kwenye mpira. Yaani tunaamini vipi kwenye mpira? Tunaamini kwamba hawa wachezaji wana uwezo wa kucheza wakipewa fursa kucheza, wakiaminiwa wanaweza.
Okay.
Leo hii unazungumza klabu ya Pamba ina mapro kibao, lakini tuna alama 4 nao.
Oh yeah. Sahi.
Sisi tuna mapro, tuna pro mmoja ambaye tutoka naye championship, lakini tuna alama 4.
Mmoja.
Leo hii unazungumza na Mungu ana alama 6, mapro hapo ngapi? Wengi sana.
Wengi. Meddie Kagere yupo.
Wachezaji wengi sana.
Juma Shaban.
Kwa hiyo watu wanaozungumza mpira wakizungumzia kwenye mizania ya mpira hawawezi kuelewa mpira. Mpira una vitu vingi sana. Leo hii unaweza unamtoa Young Africa, walishai kumtoa mchezaji yule Mwashuya, Geoffrey Mwashuya Sambade.
Geoffrey Mwashuya, yes.
Alicheza ligi kuu kutoka ligi gani? Hata ligi ya kwanza kucheza.
Daraja la pili Kimondo ilikuwa.
Alitoka Suki Mondo huko, umeona?
Daraja la pili nakumbuka.
Hakucheza.
Yes.
Leo hii unamzungumzia tunamzungumzia kwa mfano unamzungumzia let's say kama golikipa wetu Custom Wagama.
Custom Wagama.
Sawa, anafanya vizuri dhidi ya mechi ya Young Africa, anafanya vizuri, mechi zingine anafanya vizuri. Unamzungumzia Musa Malika Musa, ana clean sheet moja dhidi ya JKT. JKT ambayo ina wachezaji wengi sana ambao wazoefu wa ligi kuu.
Yes. Hamisi Ndemla, Hassan Dilunga, Ramadhan Shiza Kichuya.
Kwa hiyo ukizungumza, watu wengi wanazungumza kwamba sisi hatuna quality ya ligi kuu. Mimi waga bado nawakatalia kwa sababu naamini kwenye matokeo, naamini katika kuandaa timu. Tukiandaa timu vizuri tutapata matokeo. Tukiandaa timu vizuri tutapata matokeo. Leicester City unaona ilichukuaga ubingwa, watu wakudhania kama itachukua bingwa, lakini ni wachezaji ambao walichukua kina N'Golo Kante, wachezaji ambao wenye madaraja ya chini, drinking water katikati pa mwisho siku wakachukua.
2016. Sahihi. Drinking Water.
Kwa hiyo mimi naamini katika kuandaa timu, naamini katika maandalizi ya club, naamini kupitia wachezaji hawa. Unaweza kutoka championship ukapambana, ukacheza vizuri, ukatoboa. Unamuona let's say Valentino katoka Geita ambaye imeshuka daraja, anakwenda Simba, anacheza.
Yes, Valentino Mashaka.
Umeelewa? Kwa hiyo ni nafasi tu ambazo sisi tunaweza kuwapa, na watu wengi unajua wanazungumza hivyo kutokana wakiangalia kikosi chetu wanaona wazao wengi sana kibongo.
Yes.
Kwa hiyo wanaamini kwamba bila wageni huwezi kupata matokeo.
Okay.
Lakini sisi tunaamini kwenye matokeo, tunaamini katika kuandaa timu. Mbona tumepata matokeo, tumepata alama 4. Kwa hiyo tuna uwezo wa kufanya vizuri tukiwa na hawa hawa. Hawa lini watapata nafasi? Kama hawatacheza wanakuja ligi kuu, unawarudisha championship. Lini hawa watapata nafasi ya kucheza ligi kuu? Kwa nini tusiwaamini? Kwa hawa tunawaendeleza kwa nini? Lazima tuwaendeleze wapate kucheza mpira, waonekane na wao kama wana uwezo kucheza mpira. Na sisi siku zote tunawaambiaga kwamba wachezaji wetu tunawaambiaga kwamba sisi tunaweza kupambana. Yapo wanasema mengi, bahati nzuri wachezaji wangu wanahangaika kwenye comment za timu. Ah, bwana leo msemaji umeona kwenye comment bwana leo, wanapata hamasa ya kupambana.
Yes. Okay. Ukitoa ingizo jipya la kocha kama itatokea litafanikishwa kabla ya mechi au baada ya mechi ya Mashujaa, tutarajie nini? Dirisha dogo kuna maingizo mapya ya wachezaji wengine hasa wa kigeni maybe?
Ukweli usiopingika kwamba haijulikani sasa kama tutasajili wachezaji tutaongeza wachezaji wa kigeni au wa kizao, lakini ukweli ambao upingiki katika klabu ya KenGold, dirisha dogo tutaongeza watu. Lazima tuongeze watu na watu waje kwa ajili ya kuendelea kupambana na hawa watu waliopo. Sio kwamba hawa waliopo wabaya, hapana, ni wazuri, ila nataka tuongeze kidogo watu ili tukaanze sasa tukapambana ile nginja nginja kweli kweli kuhakikisha timu yetu inasalia kwenye ligi, kwa sababu malengo ya timu yetu safari hii tusalie kwenye ligi, then msimu ujao tukachinjane kwenye uwanja wetu wa Chunya kule. Msimu huu wache na msimu huu wache wafanye wanavyotaka kufanya, lakini sisi tunapambana msimu huu tusalie kwenye ligi.
Okay, na hiki ndio nilikuwa nataka kuuliza hapa. Yes.
Tukishasalia kwenye ligi hapa tunakwenda kwenye uwanja wetu wa machinjio ya msimu ujao kule Chunya. Kwa hiyo kule ndio tutaambiana bwana, mguu pande mguu sawa.
Umegusia hapa issue ya uwanja wenu wa nyumbani kule Chunya.
Ni hivi karibuni, baadaye, au msimu ujao kabisa, au hata katikati ya huu msimu, lolote linaweza likatokea kwenye matumizi ya uwanja wa nyumbani.
Nilipoenda kule kwa maendeleo ya uwanja wa Chunya, ushapigwa fence, ushapigwa chini, ushaweka level na tumeshaagiza nyasi, tutaweka nyasi bandia. Kwa hiyo msimu huu hatuwezi kuchezea kusema kweli, lakini Msimu huu mpaka unaisha tutachezea Sokoine, lakini msimu ujao tutachezea katika uwanja wa Chunya pale.
Mpaka unaisha.
Kwa hiyo kuna shughuli ambazo zinaendelea, mabenchi, nini nini, hostels, majukwaa.
Majukwaa.
Kwa hiyo baada hapo sasa msimu huu tutamaliza katika uwanja wa Sokoine. Baada ya msimu huu, msimu ujao tutacheza katika uwanja wetu wa nyumbani pale Chunya. Kwa hiyo wakazi wa Chunya wakae mkao wa kula, msimu ujao tunakwenda kule kule nyumbani, tunarudi nyumbani sasa. Kule ndo ukishapita barabara zile kona kona, ukishakuja pale umeshafungwa.
Kona za mkoa zinaitwa. Okay. Jose Mkoko, mimi bwana nikushukuru sana kwa ujio wako.
Asante.
Pasi na shaka nitakapohitaji ushirikiano wako siku nyingine na imani nitaupata ipasavyo kabisa.
Kwanza hongereni pia kwa studio kali.
Yes. Hiki ndo nilichokuwa nakisubiri, maana haiwezekani Bwana Jose Mkoko kwa mara ya kwanza ukaingia kwenye studio zetu za Dream Media.
Hongereni sana, hongereni sana kwa studio kali.
Yes.
Kipindi kikali, studio kali, lakini kikubwa ni kuendeleza kile ambacho mmekianzisha.
Okay.
Isiwe yani tunasema wanasemaga kwamba isiwe kwamba tumeanzisha leo kife kesho. Kinatakiwa kiendelee, yani haya mambo yaendelee kwa sababu mna studio kali, mna vifaa vizuri. Kwa hiyo muendelee tu kupambana, kupush mpaka tufike duniani huko.
Nashukuru sana bwana.
Asante sana.
Asante mpendwa mtazamaji wa Dream Media, ulikuwa nami mtangazaji wako John Jerome katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Benchi la Ufundi. Nashukuru sana kwa kunitazama, lakini kwa kutufuatilia Dream Media na Dream FM kiujumla. Asante sana, tukutane wakati mwingine.